Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali na kumpangia kituo cha kazi balozi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Moses Kusiluka, uteuzi na kupangiwa kituo ni kama ifuatavyo. Dr. Amina Suleiman Msengwa ameteuliwa kuwa mtakwimu mkuu wa serikali. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Msengwa alikuwa mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. Msengwa anachukua nafasi ya Dr. Albina Chua ambaye amemaliza muda wake. Jaji Dr. Ntemi Nimirwa Kilekamajenga ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Masoko na Mitaji. Jaji Kilekamajenga anachukua nafasi ya Jaji Dr. Deo John Nangera ambaye aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Profesa Aurelia Kamuzora ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya bodi ya kahawa. Profesa Kamuzora ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Abdullah Majid Nsekela ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa bodi ya chai Tanzania. Bwana Nsekela anachukua nafasi ya Bwana Mustafa Hamis Umande ambaye amemaliza muda wake. Profesa Ozen Kahesi Mayaya ameteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha mipango ya maendeleo vijijini. Profesa Ozen ameteuliwa kwa kipindi cha pili. Balozi Dr. Habib Galus Kambanga amepangiwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda. Taarifa hii imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais ikiwa imesainiwa na Sharifa Nyanga. Taarifa hii imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais ikiwa imesainiwa na Bi Sharifa Nyanga.